وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Leo kwa sababu tumeumaliza ule mlango wa pili, si ndio? Mutasoma abiati zote kuanzia mwanzo fa inna amarati bisu'i mattadhat mpaka mumalize, kisha ndio tu muribu, ndio tuingie mlango wa tatu. Sawa hivyo? Bismillah, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna amarati, basi hakika nafsi yangu yenye kuamrisha sana, bisu'i, kwa uovu, mata'adhat, haikuendeka, min jahliha, kutokana na ujinga wake, binadhiri shaibi, kwa ukurufishaji wa mvi, wal harami, na ukomo, wala a'addat, na wala haikuandaa, min alfi'li aljamili, kutokana na kitendo.
Kwake yeye naslan ukoo lidhi hukmin kwa mwenye utasa. Amartuka alkhaira, nimekuamrisha kheri, lakini ma tamartu bihi, sikuamrika kwa hilo. Wama staqamtu, na wala sikulingana. Fama qawli, nasema neno langu, laka, kukwambia wewe, istaqim, lingana. Wala tazawwajtu, wala sikuchukua zawadi, kabla almauti, kabla ya kufa, nafilatan, uokozi. Wala usalli, na wala sikuswali, siwa fardhi, isiyokuwa faradhi, wala asumi, wala sikufunga isiyokuwa faradhi.
Irabu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amartuka alkhaira, amartuka fi'l madhi mabni ala fathati muqaddarati lisukuni al-arid wa ta'u dhamirun mutakallim fa'il wal kafu dhamirun muttasil mabni ala al-fathi fi mahalli nasb maf'ulun awwal. Al-khaira maf'ulun thani mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Lakin harfu istidrakin wa nasbin ma nafiyatun istaqamtu fi'l madhi mabni ala fathati muqaddarati lisukuni al-arid wa ta'u dhamirun mutakallim fa'il. Bihi al-ba'u harfu jarrin wal ha'u dhamirun muttasil mabni ala al-kasri fi mahalli jarrin majrurun bil aljar wal majrur muta'alliqun bi tamartu. Wa mastaqamtu al-wawu harfu atfin ma nafiyatun istaqamtu fi'l madhi mabni ala fathati muqaddarati lisukuni al-arid wa ta'u dhamirun mutakallim fa'il. Fama qawli al-wawu harfu fasihati ma ismu istifhami mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Qawli khabarun mubtada marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala ma qabla mutakallim mana min zuhuriha ishtighalu al-mahalli bi harakati munasaba. Qawli mudafun wa ya'u mutakallim dhamirun muttasil mabni ala sukuni fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Laka al-lamu harfu jarrin wal kafu dhamirun muttasil mabni ala al-fathi fi mahalli jarrin majrurun billah. Al-jar wal majrur muta'alliqun bi qawli. Istaqim fi'lu amrin mabni ala sukuni wa hurrikat bil kasrati li harakati rawih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Wa jumlatul fi'li wal fa'ili fi mahalli nasbin maf'ulun awwal. Wala tazawwajtu alwawu harfu atfin la nafiyatun tazawwajtu fi'lu madhi mabni ala fathati muqaddarati lisukuni al-arid wa ta'u dhamirun mutakallim fa'il. Qabla منصوب على الزمانية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. قبل مضاف الموت مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. نافلة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. ولم أصلي الواو حرف عطف لم حرف نفي وجزم وقلب أصلي فعل مضارع مجزوم لم وعلامة جزمه حذف حرف علة من آخره وهي الياء والكسرة قبلها دليل عليها وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنا. سوى مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره منع من ظهورها التعذر. سوى مضاف فرد مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. ولم أصم الواو حرف عطف لم حرف نفي وجزم وقلب أصم فعل مضارع مجزوم لم وعلامة جزمه السكون وحركت بالكسرة لحركة الراوي وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنا.
أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورم، وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم. ظلمت سنة من, nimeacha mwenendo wa yule ambaye. Dhalamtu sunnata man, Nimeacha mwenendo wa yule ambaye ahya dhalama, amehuisha ibada gizani. Dhalamtu, nimeacha sunnata man, sunna ya yule ambaye ahya dhalama, amehuisha ibada gizani, ila anishtakat qadamahu, mpaka zikashtakia nyayo zake mbili, aldhurra, madhara, min warami, kutokamana na mfuro. Dhalamtu, nimeacha sunnata man, mwenendo wa yule ambaye ahya dhalama, amehuisha ibada gizani, ila anishtakat qadamahu, mpaka zikashitakia nyayo zake mbili, aldhurra, madhara, min warami, kutokamana na mfuro. Washadda min saghabin, na akakaza kwa ajili ya njaa, njaa kali. Washadda min saghabin, na akakaza kwa ajili ya njaa kali, ahshaahu, tumbo zake. Watawa, na akakunja, tahta alhijarati, chini ya mawe, kashhan, utumbo mwembamba, mutarafal adami, ulolaini wa ngozi. Washadda min saghabin, na akakaza kwa ajili ya njaa kali. Washadda min saghabin, na akakaza kwa ajili ya njaa kali, ahshaahu, tumbo zake. Watawa, na akakunja, tahta alhijarati, chini ya mawe, kashhan, utumbo mwembamba, mutarafal adami, ulolaini wa ngozi. Dhalamtu, nimeacha sunnata man, mwenendo wa yule ambaye ahya dhalama, amehuisha ibada gizani, ila anishtakat, mpaka zikashtakia, qadamahu, nyayo zake mbili, aldhurra, madhara, min warami, kutokamana na mfuro, washadda, na akakaza, min saghabin, kutokamana na njaa kali, ahshaahu, tumbo zake, watawa, na akakunja, tahta alhijarati, chini ya mawe, kashhan, utumbo mwembamba, mutarafal adami, uliolaini wa ngozi. Tafsiri zimeleka? Tafsiri zimeleka nyote? Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Dhalamtu sunnata man, nimeacha mwenendo yule ambaye kwamba ahya dhalama, amehuisha ibada gizani, ila anishtakat qadamahu, mpaka zikashtakia nyayo yake mbili, adhurra, madhara, min warami, kutokana na mfuro, washadda, na akakaza, min sababin, kutokana na njaa kali, ahshaahu, tumbo zake, watawa, na akakunja, tahta alhijarati, chini ya mawe, kashhan, utumbo mwembamba, mutrafa aladami, uliolaini ngozi.
Soma tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Dhalamtu sunnata man, nimeacha mwenendo yule ambaye kwamba ahya dhalama, amehuisha ibada gizani, ila anishtakat qadamahu, mpaka zikashtakia nyayo zake mbili, adhurra, madhara, min warami, kutokana na mfuro, washadda, na akakaza, min sababi, kutokana na njaa kali, ahshaahu, tumbo zake, watawa, na akakunja, tahta alhijarati, chini ya mawe, kashhan, utumbo mwembamba, mutrafa aladami, uliolaini ngozi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dhalamtu fi'lu wa fa'il, fi'lu madhi mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-'arif, والتاء ضمير المتكلم فاعل. سنة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. سنة مضاف، من اسم موصول مبني على السكون في محل جر مضاف إليه.
أحيا فعل ماض مبني على فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر، وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على من. الظلام مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. وجملة الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب، والعائد الضمير المستتر. إلى حرف جر، أن اشتكت، أن حرف مصدري ونصب، وحركت بالكسرة تخلصا من التقاء الساكنين. اشتكت فعل ماض مبني على الفتح، والتاء علامة التأنيث الساكنة. قدماه، قدما فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى، وحذفت النون للإضافة، والهاء قدم مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. الضر مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. من ورم، من حرف جر، ورم مجرور، والجار والمجرور في محل نصب على الحال من الضر، والجار والمجرور في محل نصب على الحال sawa من الضر، au pia tukitaka tutasema waljar walmajruru mutaalliqun bishtakat. Zote ni irabu mbili sawa hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dhalamtu sunnata man ahya adh-dhalama ila an ishtakat qadamahu ad-durra min warami. Dhalamtu sunnata fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulun. Sunnata mudafun, man ismun mawsulun mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Ahya adh-dhalama fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulun. Wa jumlat naeleka wa jumlatul fi'li wal fa'ili silatul mawsuli la mahalla laha min al-i'rabi, wal 'aidu ad-dhamiru al-mustatir. Ila harfu jarrin, an harfu masdariyin wa nasbin, wa hurrikat bil kasrati takhallusan min iltiqa'i as-sakinain. Ishtakat fi'lun ماض, والتاء علامة التأنيث. قدما فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى، وحذفت النون للإضافة. قدما مضاف والهاء ضمير مضاف إليه. الضر مفعول به منصوب، من ورم جار ومجرور متعلق باشتكت. سواء متعلق، جار ومجرور متعلق باشتكت. سمعني.
بسم الله الرحمن الرحيم. ظلمت سنة، ظلمت فعل ماض مبني على فتحة مقدرة للسكون العارض، والتاء ضمير المتكلم الفاعل. سنة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. سنة مضاف، من اسم موصول مبني على السكون في محل جر
وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم. وشد الواو حرف عطف، شد فعل ماض مبني على الفتح وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على من؟ Iko من؟ ظلمت سنة من؟ Sasawa. من سغب جار ومجرور متعلق بشد. أحشاءه، أحشاء مفعول به منصوب، أحشاء مضاف، itakuwa مفعولين أحشاء، أحشاء مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. وطوى الواو حرف عطف، طوى فعل ماض وفاعله هو يعود على من؟ تحت الحجارة، تحت ظرف مكان منصوب على الظرفية المكانية، تحت مضاف، الحجارة مضاف إليه مجرور. كشحا مفعول به منصوب، مفعول يعني طوى. كشحا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. مترف الأدم، مترف نعت لكشحا والنعت على المنصوب منصوب. مترف مضاف، الأدم مضاف إليه مجرور. مقابل. وشد من سغب أحشاءه وطوى. وشد الواو حرف عطف، شد فعل ماض وفاعله هو يعود على من؟ من سغب جار ومجرور متعلق بشد. أحشاء مفعول، أحشاء مضاف والهاء مضاف إليه. وطوى الواو حرف عطف، طوى فعل ماض وفاعله هو يعود على من؟ تحت الحجارة، تحت ظرف مكان منصوب على الظرفية المكانية، تحت مضاف، الحجارة مضاف إليه. كشحا مفعول به منصوب، مترف نعت على كشحا والنعت على المنصوب منصوب، مترف مضاف، الأدم مضاف إليه مجرور. Soma
بسم الله الرحمن الرحيم. وشد والواو حرف عطف، شد فعل ماض مبني على الفتح وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على من؟ من سبب، من حرف جر، سبب مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بشد. أحشاء مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أحشاء مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. وطوى الواو حرف عطف، طوى فعل ماض مبني على فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر. وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على من؟ تحت ظرف مكان منصوب على الظرفية المكانية وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. تحت مضاف، الحجارة مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. كشحا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. مترفا نعت على كشحا والنعت على المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. مترفا مضاف، الأدب مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
fasiri ghabati mbili fasiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Dhalamtu sunnata man, nimeacha mwenendo yule ambaye kwamba ahya dhalama, ameuisha ibada gizani, ila anishtakat qadamahu, mpaka zikashtakia nyayo zake mbili, adhurra, madhara, min warami, kutokamana
Subhanakallah. Hizi mlango tulioingia mlango wa tatu. Sasa ndo ameingia kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mlango wa kwanza tulisema ni at-tashbibu wal ghazal, lugha za mapenzi. Mlango wa pili ni kuilaumu nafsi yake. Sawa, fa inna amarati bisui, kuzungumza mambo ya sheitani, nafsi wa khalifi nafsa wa shaitana wa asihima. Sawa. Mlango huu wa tatu tuliouingia na kwenda mbele sasa ni Mtume moja kwa moja. Dhalamtu sunnata man ahya dhalama, nimeacha mwenendo wa yule ambaye alihuisha ibada ndani ya giza. Amaanisha yeye Busiri ameacha. Dhalamtu, dhalama ni kudhulumu, sawa, lakini ina maana ya kuweka kitu mahali ambapo sipake, ina maana ya kuacha pia. Amaanisha ya kwamba ameacha kufuata mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume ambaye ahya dhalama, alihuisha ibada ndani ya giza. Manake ule usiku watu wakilala, yeye Mtume alikuwa akiuhuisha na ibada. Aliswali ila anishtakat qadamahu dhurra min warami, yani Mtume aliswali usiku mpaka miguu yake nyayo zake zikafura. Na hiyo ni hadithi ya Mama Aisha kwamba Mtume alikuwa akisimama usiku akiswali mpaka nyayo zake zikifura. Akimuuliza Mtume, mbona wajikalifisha hivi? Mtume humwambia, afala akunu abdan shakura, mbona wajikalifisha? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume akimwambia afala akunu abdan shakura. Kwa hivyo huo ndio ubeti wa kwanza, ameacha sunna ya huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ubeti wa pili, washadda min saghabin, katika sunna za Mtume ambazo ameziacha huyu Mtume huyu, shadda min saghab. Saghab ni tofauti na aljua. Aljua ni njaa ya kawaida. Saghab ni ile njaa ambayo huwezi kusimama ukanyooka hivi. Kawaida ya mwanadamu akisikia njaa, kuna mahali njaa ikifika hawezi hivi kunyoka hivi, hawezi, atabeta. Kisha kuna mahali ile njaa ikifika mwanadamu akiangalia wao huona moshi tu, haoni kitu kingine. Hiyo ndio kawaida ya njaa zilivyo. Na hizo ni njaa nafikiri hazijawahi kutupata, si ndio? Sasa saghab ni hiyo njaa kali. Wala hakutumia lugha kwamba washadda min aljui, jui ni njaa ya kawaida, sawa, lakini saghab ni ile njaa ambayo huwezi ukafanya nini? Kunyooka. Sasa ili mtume anyooke, mtu akiwa na saghab, akiwa na hiyo njaa, ili mgongo wake unyooke hivyo, afanye namna gani? Hufunga jiwe. Kawaida kama njaa imekubana na imefika hiyo daraja ya saghab, ukichukua jiwe ukiliweka, alafu ukilifunga ukilikaza, lile jiwe hukusapoti, sawa, kwa sababu kwenye kitu huwa kuna kitu, kwenye tumbo huwa kuna kitu kakusapoti, ndio ukafanya nini? Ukanyooka. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja masahaba wanakuja kumwambia Mtume, tuna njaa ya Rasulullah, kama hadithi ilivyokuja, tuna njaa. Wakamfungulia Mtume matumbo yao kumuonyesha kwamba wao wana njaa mpaka wamefunga mawe kwenye, yani kila mtu amfunga jiwe moja. Mtume akawaangalia kisha akawafungulia lake, yeye amfunga mawili. Tafsiri yake nini? Yaani kama nyinyi mna njaa mpaka mmefunga moja moja, mimi njaa ni mara mbili yenu mpaka nimefunga mawili. Basi asema ameacha sunna ya Mtume ambaye washadda min saghabin ahshaahu. Ahshaa ni matumbo haya, sawa, mpaka kufika kwenye mbavu hizi zote ni ahsha. Tumboni kuja mpaka kwenye mbavu huku zote Kiarabu huitwa ahsha.
Washadda min saghabin ahshaahu, ahshaa ni tumbo zake, ahshaahu. Watawa tahta alhijarati, akakunja tahta alhijarati, chini ya mawe. Hijara ni jamii, sawa. Hajarun ni moja, hijara chini ya mawe. Kashhan, kashhan ni yale matumbo membamba. Mwanadamu sio mwanadamu, kila kiumbe kina matumbo za mpuli mbili. Kila kiumbe kina tumbo nene na kina tumbo jembamba. Tumbo jembamba ni ile hata mkichinja mbuzi, kuna ile tumbo nene ile ambayo ndani mkikata hivi kuna chosha mwagika. Tumbo nyembamba ni zile mwazitaje zile, naam, mwaisafisha zile, mwazitoa. Hamchinji mbuzi nyinyi? Naam, itwa mara. Haya, aliyasema itwa mara. Hasa hizo mara hizo zile ndio ni kashhan zile, sawa. Basi Mtume akafunga tahta alhijarati kashhan mutrafa aladami, ile tumbo ambalo ngozi yake ni laini. Mtume akafunga mawe kwa sababu njaa aliyokuwa nayo ni njaa kali. Na njaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilidhihiri wazi zaidi katika kuchimbwa Khandaq. Wakati maswahaba wakichimba Khandaq, Khandaq ni ile shimo ambayo ilichimbwa kando ya Madina kwa ajili Makureishi watakuja kumpiga Mtume katika vita vya Ahzab. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wachimba na watu wana njaa, na Mtume ile kila watu aliwagawanyia sehemu yao ya kuchimba, na akawagawanya, yani kila sehemu ameweka watu 7 mpaka 10 watakuwa akipumzishana, ule akichimba akimpumzisha, na Mtume naye pia akajipangia watu wake, naye pia akaiwachimba. Mtume katika kuchimba alipokuja kuinua shepe hivi, Jabir ibn Abdullah al-Ansari akimwangalia Mtume akaona Mtume amefunga jiwe kwenye tumbo, kazi ngumu. Akakimbia akaenda nyumbani akamuuliza mkewe, kuna mpango huko? Mkewe akamwambia hakuna kitu, ni pishi moja tu ya unga, pishi si kilo, pishi moja ya unga na kijimbuzi ambacho fika ndio kiko hapa. Akamwambia, akamchinja ule mbuzi, akamwambia tengeza tengeza, nimemwona Mtume amefunga tumbo, amefunga jiwe, yaonekana njaa imembana. Kisha akaja kwa Mtume akamnongonezea shikioni, akamwambia Mtume, tukimaliza kazi twende nyumbani, wewe na kama watu wawili tu hivi. Mtume akasimama akapiga ukelele, Mtume akainua sauti, Mtume akaita, ya ashab al-Khandaq, enyi mnaochimba Khandaq, tukimaliza hapa Jabiri antuitia karamu nyumbani kwake. Jabiri akashtuka, pishi, kijimbuzi, na watu wanaochimba Khandaq ni karibu 1,000, 2,000. Lakini Mtume alayhi salam akajua kwamba Jabiri ameshtuka, akamwambia Jabiri, ukifika mwambie mkeo asipakue mpaka mimi nije. Mtume sallam akaenda na watu wamemiminika nyumbani, nyumba ni ndogo, nje kumejaa watu tele. Mtume akaingia kwanza yeye, akaenda kile chakula akakiombea dua, akakiwekea mkono kuanzia ile ngano na ile nini mchuzi ule akaziwekea dua, kisha akawaambia pakueni, msiangalie ndani. Sawa, vifuniko kiasi tu, pakueni msiangalie. Basi maswahaba walikuwa wakiingia tu, kuingia maswahaba 10 wala watoka 10 wala. Jabiri asema tuwapakulia watu na kile chungu bado chatokota vile vile, manake chakula ndani kiko. Wakala maswahaba wote, akala na Mtume akashiba sallallahu alaihi wasallam. Jabir na mkewe wakala, walipomaliza kula wao chakula kikaisha. Ile kufungua chungu tu chakula kifanya nini? Kimekwisha. Moja katika miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume washadda min saghabin Ahshaahu watawa tahta alhijarati kashhan mutaraf aladami. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.